Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Katika kitabu cha Mwanzo 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 3, Biblia inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena. Alirudi kwa majira yale aliyokuwa ameyakusudia saa yake ilipofika. Tatizo la Sara na Ibrahimu, walikuwa wanasoma saa ya kwao, saa ya dunia, wakaacha kusoma saa ya Mungu. Lakini Mungu muda wake ukafika, akasema imeshafika saa 11, ilikuwa ndio tunapeleka baraka hizi, muda wake umefika. Kumbe huku tayari Sara alishapendekeza mbadala, Abrahamu alishachukua mbadala, kwa sababu walikuwa wanaangalia majira yao, walikuwa wanaangalia saa zao, hawakuangalia majira ya Bwana. Lakini Biblia inasema Bwana akamjia Sara kama alivyonena, na Bwana akamfanyia kama alivyosema. Sara akapata mimba, akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake, kwa muhula alioambiwa na Bwana. Kwa muhula. Muhula ni nini? Ni wakati. Kwa wakati alioambiwa na Bwana. Kwa hiyo kumbe Bwana alisha set time tayari. Kwa hiyo inasubiriwa ule wakati wake. Unaposafiri na ndege, cha kwanza huwa wana set time. Leo hii unaweza ukakata tiketi ya ndege ya mwakani, yani ya mwaka mmoja mbele, na tarehe ukapata na muda wa kuondoka ukapata, lakini kuondoka kwenye mwakani, mwaka mzima mbele unaweza. Time inasetiwa mapema, hata wakati ndege haipo. Ndege haipo. Unaweza ukabuku tiketi ya ndege kwenda mahali fulani miezi 6 kabla. Wakati huo na wewe tiketi unayo, nauli umelipia, na unaambiwa reporting time Julius Nyerere saa 11:30 jioni. Tayari mpaka reporting time umepewa kwa ndege ambayo hata haijulikani iko wapi sasa hivi. Itakuja baada ya miezi 6. Lakini muda ushapewa leo. Halafu ukienda airport, ndege inaondoka saa 11:30. Wewe saa 6 mchana uko airport. Hata kama ndege iko pale, huwezi kuondoka wala huwezi kuipanda. Sasa jamani, si mlisema ndege fulani ndio tunaondoka nayo namba fulani? Mbona ndege yenyewe hapa sasa, tunasubiri nini? Mpaka ifike jioni, kuna mpaka jioni yote hiyo ya nini? Kwa nini tusiingie tu sasa hivi tuokoe muda jamani, tuondoke? Naambiwa ni saa 11:30 sasa hizi ni saa 6 mchana. Bado. Jamani tuondoke tu sasa hivi. Ndege si hii hapa. Ndege imepangwa kuondoka saa 11:30 jioni. Mungu huwa ana set time kabisa. Alimsetia time kabisa Sara. Maandiko yanasema Bwana Sarai akapata mimba akamzalia Ibrahimu mwana wa kiume katika uzee wake kwa muhula alioambiwa na Mungu, kwa saa aliyopangiwa na Mungu, kwa muda aliyopangiwa na Mungu. Ndo mtoto alikuja wakati huo, sio yule wa ajili. Huyo hakupanga, ilikuwa sio saa ya Mungu. Wewe unayo majira yako ambayo Mungu ameshayapanga. Kuna muhula wako ambao Mungu ameupanga. Kuna majibu yako tayari Mungu ameshayapanga. Ni ndege ambayo inasubiria muda wake ufike, uingie, safari ianze. Safari ya mafanikio yako, safari ya muujiza wako, safari ya uponyaji wako ianze. Kuna majira Mungu ameshayaseti. Shida ya mwanadamu ni kuharakisha kutaka ndege ya saa 11:30 iondoke saa 5 asubuhi. Hata kama iko pale, saa ya Mungu bado haijafika saa 11. Tulia, uambie moyo wangu, moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Maandiko yanasema katika muhula alioambiwa na Mungu, Ibrahimu akamwita jina lake Isaka, mwana aliyezaliwa ambaye Sara alimzalia. Katika hitimisho, nahitimisha kwa kusema mengi yanaombwa kwa kuharakisha. Mengi yanaombwa kwa kulazimisha majira ya muhusika. You just force, you pray by force. Unaomba kwa kumforce Mungu. Unaomba kwa kumharakisha Mungu kwa majira yako wewe binafsi, wala sio ya Mungu. Mwingine anasema Mungu nakupa siku moja, nakupa siku mbili Mungu, nakupa wiki Mungu. Wewe na Mungu nani anayetakiwa kumpa mwenzake siku? Hata kabla hiyo wiki haijafika wewe utakuwa marehemu. Alafu uone hiyo siku utampaje Mungu. Mwambie Mungu, mimi ninataka hiki, lakini mapenzi yako yatimizwe. Yesu mwenyewe ambaye tunasema ni mwana wa Mungu, ambaye ni the closest person with God, hakutumia mamlaka yake kumwambia Mungu, nakupa siku mbili, nakupa saa moja, fyagia hawa. Akamwambia Mungu, haya mazingira niliyoko ni magumu sana. Huu msalaba huu ulionituma nije kuubeba huu wa kuokoa mwanadamu mgumu. Kama kuna njia nyingine ya kumuokoa mwanadamu, hebu jaribu kutafuta, maana hapa naona pazito. Ila sio kama nipendavyo mimi. Mimi na ukiniuliza maoni yangu, huu msalaba ni uepuke, ipatikane njia mbadala. Ila sio kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Na Mungu akasema, mapenzi yangu mimi ni wewe ufe msalabani, basi yatimizwe hayo. Sasa wengi huwa wanaogopa kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, kwa sababu Mungu anaweza akapenda pabaya, akasema mapenzi yangu mimi ni wewe mwanao. Kwa hiyo bora nisiombe mapenzi ya Mungu, nimwambie tu yale ya kwangu. Maana ningesema mapenzi yako, anaweza akanichagulia kitu hapa. Sasa huo ndio ukomavu wa kujua majira na nyakati za Mungu. God's timing is the best. God knows what is the best for you and when is the best time to give you. Zaburi 37 mstari wa 7 hadi wa 9. Zaburi 37 namalizia hapo. Maandiko anasema, ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngoje Bwana kwa saburi. Usiwe mtu wa kulalamika lalamika. Ukishamuomba Mungu, unapomuomba Mungu, peleka maombi, usipeleke malalamiko. Mungu hatakagi malalamiko. Nenda muombe Mungu. Maandiko anasema ukishamuomba Mungu kaa kimya. Watu wengi wakishaomba hawakai kimya kusubiri, wanalalamika. Sasa ndo wokovu gani? Mimi nimeomba sijibiwi, Mungu gani? Kama ni hivyo bora hata ningekuwa kule duniani. Zamani nilipokuwa duniani nilikuwa napata virushwa rushwa, angalau maisha yanaenda. Zamani nilikuwa nafanya hivi, sasa toka nimeokoka maisha yangu. Kwa hiyo unajuta. Kwa hiyo unajuta. Najuta kuokoka mimi. Nataka nikufundishe somo. Never ever regretting for your salvation. Kamwe kamwe usijute kwa wokovu wako. Siku moja zamani sana, sasa hivi kama miaka 7 hivi inafika sasa hivi. Kwa hiyo ina maana ilikuwa ni kama 2012 au 13 hapo. Kati ya 12 13. Nilisoma gazeti. Na kwenye ile gazeti yalikuwa ni mahojiano ya waandishi wa habari wanamhoji mwimbaji mkubwa wa nyimbo za Injili. Katika ile maelezo ya gazeti na vyombo vya habari pia walitangaza, mwimbaji alikuwa anaeleza, anasema, mimi nilikuwa Muislamu. Katika Uislamu wangu nikaamua kuokoka, kumpa Yesu maisha yangu, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini nilipokuja huku kwa Yesu, kwa jinsi ambavyo nilikuwa naambiwa kwa Yesu kuzuri, Yesu kuna raha, kwa Yesu kuna nini. Nikaokoka. Lakini cha ajabu, nimekuja kwa Yesu leo, sio ni miaka mingapi imepita, hawa wapendwa ambao ndio wapendwa wenzangu wananisema maneno, wananisengenya, wananipiga mawe. Yaani bora nilivyokuwa Muislamu. Bora nilivyokuwa Muislamu. Na kama wataendelea kunisema sema, kunipiga piga mawe, na wokovu wenyewe nitaacha. Nitaachia na wokovu wao. Bora maisha yangu nilivyokuwa kabla sijaokoka nilikuwa na amani kuliko leo hii nimeokoka, alafu hao walokole wenyewe ndo wananishuti, ndo wanaonipiga mawe, ndo wanaonisema vibaya, alafu wanajifanya ni walokole. Huyu aliyekuwa anasema hivi alikuwa ni mwanamuziki mkubwa wa Injili Tanzania. Mimi niliposikia ile kauli, kulikuwa na mtu nilikuwa naye pale, nikamwambia soma hii gazeti, soma hii. Akasoma, akasema kuna, nikamwambia huyu hakuna dhambi mbaya kama dhambi ya kumjutia Mungu kwa nini alikuokoa. Never ever regret for your salvation. Hata ukiteseka namna gani, hata kama unaamua kuacha, maana wokovu sio faida ya Mungu, ni faida yako. Kama unaamua kuacha, toka kimya kimya. Jamani, haya mambo yamekuwa mazito, mimi naona ngoja niwapishe. Toka kimya kimya, nenda ishia huko. Usijute. Usijute. Kwa sababu siku ukijutia wokovu, Mungu pia atajuta kukuumba. Na juta kumfanya huyu mwanadamu. Na Mungu akijuta juu yako, juto lake ni la milele. Sisi leo tunateseka, tunachomwa na miba kwa sababu Mungu alimjutia Adamu. Alijuta kumuumba Adamu. Na lile juto la Mungu kwa Adam na Eva limetembea kwa maelfu, kwa mamilioni ya miaka mpaka kizazi chetu. Majuto yale, joto na maumivu na miba ile inaendelea kutuchoma mpaka leo, na itaendelea kuchoma na vizazi vingine kwa juto moja tu la Mungu. Siku ukijuta kuokoka, your life will never ever be the same. Favor ambayo umepata will never ever get it. Utatubu ndio, utamrudia Mungu. Mungu ni wa rehema, of course atakusamehe. Lakini nataka nikwambie, suti mpya ni tofauti na suti ya kwenda ya kupunguza. Suti unaokwenda kushonewa original ni tofauti na suti ambayo ulipewa na Lazaro unaenda kupunguza ikufiti wewe. Yule mwanamuziki nilimwambia yule ndugu yangu, nikamwambia mimi najua this is not right. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2012. This is not right. Huyo mwanamuziki sasa hivi chini, ile sifa yote imelala chini, hayuko sawa. Sio yeye yule tuliyemjua, sio. Na hata akijitutumua kurudi kwenye nafasi yake, hatafika, hatafikia hapo. Utukufu ambao Mungu alikuwa amempa aliudondosha mwenyewe. Ni glasi iliyopasuka inajaribu kuungwaungwa kwa vipande vya sellotape. She'll never be the same. She'll never get the same rank, the same position ambayo Mungu alikuwa amempa, kwa sababu alijutia wokovu. Alijuta kwa nini aliokoka. Na siku ukijuta kwa nini uliokoka, hiyo laana ya majuto ni mbaya mno. Ni moja ya permanent curses. Ni moja ya laana za kudumu. Kama ile ya Mungu aliyojuta pale kwa ajili ya Adamu ni permanent. Alisema mtakula kwa jasho, na hajawahi badilisha hiyo. Hajawahi sema kwa sababu wanadamu sasa wametubu, wameomba, wamenililia, kanisa la Mungu linalia Tanzania, kanisa la Mungu linalia Marekani, kanisa la Mungu linalia wapi?
Lakini kula kwa jasho bado tunakula kwa jasho. Usipotoka jasho huwezi kula. Kanisa limefunga, kanisa limeomba rehema, watu wa Mungu wamelia dunia nzima, Mungu airehemu dunia, Mungu airehemu dunia, lakini hakuna siku mwanamke atazaa bila uchungu. Hakuna. Kwamba Mungu ameondoa uchungu. Sasa hivi wewe una watoto unaweka tu miguu hivi, nesi anakuja, anashika likichwa. Naambia mama, huyu hapa. Hey, jamani, ndo tayari hivyo? Hey, jamani, hata sijasikia saa ngapi umemtoa. Hakuna. Pamoja na toba zote, hiyo kasi, hiyo laana iliyotamkwa pale Edeni haijafutika. Mungu alisamea au hajasamea? Mungu alisamea au hajasamea? Alisamea. Tunatembea kwenye msamaha, lakini msamaha wenyewe tunatembea kwenye msamaha juu ya miba. Alisema mchongoma utakuchoma na mchongoma unachochoma. Mchongoma wa kansa, mchongoma wa figo, mchongoma wa ini, mchongoma wa malaria, mchongoma wa sijui magonjwa gani, Ebola. Michongoma inaongezeka kila siku. Hiyo yote ni michongoma ambayo Mungu alisema kwa ajili ya juto hili mchongoma utakuchoma. Na leo michongoma inachoma watu. Usije subutu kujuta kwa sababu ya wokovu ambao Mungu amekupa. Hata utesekaje, usijute. Mimi najuta kwa nini niliokoka. Mimi najuta kwa nini nilimjua Mungu. Never. Hata akikutesa, hata ukipitia kwenye mateso, fanya kama Ayubu. Hakujuta wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Ukishamwazia tu Mungu kwa upumbavu, tena wakati mwingine hata unaweza usiseme, ukawaza tu kwa upumbavu kama huu, najuta mimi, moyoni mwako. Mawazo ni sauti zisizo na maneno. Mawazo ni sauti zisizokuwa zimepewa. Yaani mawazo ni maneno yasiyopewa sauti. Ni maneno ambayo hayana sauti. Hapa mimi naongea unanisikia kwa sababu ninatoa maneno ambayo yanatoka kweli ndani lakini yamepewa sauti, ndio maana unayasikia. Na haya naweza nikayaongea bila wewe kuyasikia na usijue naongea nini, nimeyawaza ndani kwa ndani. Maana yake ni kwamba nimemute, hayana sauti. Mawazo, maneno ni mawazo yasiyopewa sauti. Kwa hiyo bado ni dhambi tu. Unaweza ukatenda dhambi kwa mawazo kwa sababu ni sauti tu haijatoka, ni speaker hamna, lakini sauti ziko pale pale. Sauti ziko pale pale. Hapa mimi napoongea kuna waya ambao umekuja hapa kwenye hii speaker, umetoka kule kwenye mixer, ambao ndio unaleta sauti inakuja mpaka hapa. Lakini nikiamua kuuchomoa huu waya, speaker inaweza isisikike. Lakini haimaanishi kwamba kule kwenye mixer nguvu haiji. Nguvu inakuja mpaka hapa, ila haisikiki kwa sababu haijakuwa plugged kwenye hii speaker. Lakini ukichukua huu waya tena ukaurudishia mahali pake, speaker inarudi inaongea kama kawaida. Kwa hiyo nikichomoa haimaanishi kwamba sasa hakuna mawasiliano na kule. Kule mawasiliano yanatoka kama kawaida, sauti inakuja mpaka hapa, inasubiria tu kwamba wewe ndio uchomeke hapa, sauti irudi. Ndivyo yalivyo mawazo. Mawazo haya hatuyasikii tu kwa sababu ya sauti haijapewa. Kwa hiyo ukiwaza vibaya hakuna tofauti na kunena vibaya. Ukimwazia mtu vibaya hakuna tofauti na kumsemea vibaya. Ukimwazia Mungu vibaya hakuna tofauti na kumwazia Mungu vibaya. Jina la Bwana libarikiwe. Naomba tusimame.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.